Katika mwendelezo wa kufurahia matokeo mazuri ya timu ya klabu ya soka ya Tabora United hapa Tabora leo, klabu na uongozi wa klabu umeandaa tukio maalum, shughuli maalum ya Tabora Day, ambako kwanza wameanza na utoaji damu hapa katika hospitali ya mkoa wa Tabora Kitete, ambako washabiki na wananchi wa mkoa wa Tabora wamekusanyika kwa wingi wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Tabora kuchangia damu kwa hiari. Kishapo ratiba nyingine za shughuli ya leo zitaendelea mpaka chakula cha jioni kitakacholiwa pamoja na wachezaji na wadau kadha wa kadha. Hii ni CG Online TV. Piga picha ni Rashid Rukungu, mimi ni Christian Edward.
Na walioamua kuja kutoa damu hapa ni wananchi wa Tabora. Hapa tulipo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuja kutoa damu. Tunao wananchi wote. Tunao wananchi wote bila kujali ni timu gani. Walijitokeza jana kwenye ofisi yangu wakasema sisi tumeamua kwa umoja wetu na kwa ushirikiano wetu kama wananchi wa Tabora, bila kufuata ushabiki wa timu yoyote, wa klabu yoyote, sisi kwa umoja wetu kama wana Tabora tumekubaliana kuja kutoa damu kwa ajili ya kutoa sadaka kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo hapa tunao mashabiki wa Simba, tunao mashabiki wa Yanga, tunao mashabiki wa Azam, tunao mashabiki wa Tabora United, timu ya nyumbani, lakini tunao mashabiki wa Mashujaa na wenyewe wapo, wamekuja kutoa damu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio hili lisichukuliwe kwa namna yoyote, bali ni tukio la kibinadamu, tukio la kiutu, tukio la upendo kwa ajili ya kunusuru maisha ya wenzetu.
Uamuzi wenu mliofanya ni uamuzi wa busara, lakini pia tunatafsiri uamuzi wenu mliofanya wa kuja kuchangia damu ni uamuzi wa kizalendo, ni sadaka kubwa ambayo sisi tunatafsiri katika maisha yenu yote. Baraka zitawafuata siku zote za maisha yenu kwa utayari huo na sadaka hiyo mlioitoa. Naomba basi hiyo Mwenyezi Mungu aweze kupokea sadaka hiyo mlioitoa kwa manufaa ya wagonjwa wetu ambao madaktari wetu wametueleza vizuri sana kuhusu umuhimu wa jambo hili. Sifa ya timu ya Yanga inabakia pale pale, haiwezi kapungua. Lakini busara kubwa ambayo tumefurahia, tunao wana Yanga ni watu wazuri sana, wana busara kubwa kweli kweli. Na hata katika hili tukio tunao hapa nao watachangia damu.
Jamani, mimi nawashukuruni sana wote, kila mmoja kwa namna yake aliyefika hapa. Nawashukuruni sana na kuwapongezeni sana. Na huo ndio utu ambao tumefunzwa na ndio tunu yetu sisi wa Tanzania. Ni kweli tuna furaha na timu yetu na hatutachoka kuipambania, si ndio? Kila mmoja kwa namna yake aipambanie timu yetu kwa sababu ndio furaha yetu. Wapo watu hawanywi pombe, hawaendi disco, hawachezi mpira, lakini ni mashabiki kwa kuona watu wanaocheza mpira uwanjani, na ndio furaha yake. Kwa hiyo mimi niwashukuruni na nichukue nafasi hii kuambieni. Kwa mfano, tulitangaza tukasema baada ya ushindi ule tutatoa shilingi milioni 20 kuwazawadia vijana wetu kwa kazi nzuri walioifanya, ambayo zawadi hiyo tutaitoa leo pale jioni Tabora Hoteli. Na zawadi hiyo haifikii hapo. Siku akifunga mpinzani mkubwa, yani ni hivi, mimi nipo hivyo hivyo. Tulikuwa tunatoa zawadi, tuliwaambia vijana wetu popote mtakapoenda, iwe ni mechi ya ndani, iwe ni mechi ya nje, mkishinda ushindi wowote tunawapa zawadi ya shilingi milioni 10. Lakini sasa wakaishinda Yanga, ndio maana tukasema sasa acha tudabo hii zawadi.
Tuwape milioni 20. Sasa siku wakimdondosha yule mnyama mkubwa yule, siku hiyo milioni 50 itawahusu. Tunaelewana jamani? Na mimi mnanifahamu, sisemaji uongo. Nikisema namaanisha. Nyie vijana fanyeni kazi. Hiyo ndio ajira yenu. Kama ambavyo mimi siwezi kuchezea ajira yangu ya mkuu wa mkoa, na wewe usichezee ajira yako ya uchezaji wa mpira. Cheza mpira, fanya mazoezi. Niliwaambia siri ni moja tu. Usifanye uzinzi, usinywe pombe, fanya mazoezi, kula vizuri, lala vizuri. Hakuna atakayepita mbele yako. Tumeelewana wachezaji? Tumeelewana ndugu zangu? Kwa leo, kwa furaha hiyo, niwashukuruni nyote ambao mmejitokeza. Tutatoa damu hapa, vijana wapo zaidi ya 200 hapa, na tumeambiwa kwa mwaka hospitali yetu hii ya rufaa inahitaji chupa zisizopungua 6,700 na kadhaa. Kwa mwezi zinahitajika chupa zisizopungua 500. Kwa wiki zinahitajika chupa zisizopungua 140 na kitu. Kwa siku, kila siku hospitali hii inatakiwa iwe na chupa ambazo hazipungui 20. Zinatoka wapi? Manake ni lazima tujitoe kuchangia. Damu haikingwi kama maji ya mvua. Damu inatolewa mwilini kwa kila mmoja, na sio leo tu, uwe ni mwendelezo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakushukuru sana kwa kuorganize hili. Huo unatuita hata kama ni kila mwezi, wewe tuite. Hospitali ni ya kwetu, wananchi ni wa kwetu, tutaendelea kuwahudumia, na hii ni aina ya huduma kwa kila mmoja. Leo tunaambiwa na wataalamu, ukitoa damu yako leo umehudumia wagonjwa zaidi ya watatu. Sio jambo dogo hilo. Hiyo ni sadaka, hiyo ni sadaka kuliko sadaka nyingine yoyote.